Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tunajiandaa sisi kama chama tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika moja ya maandalizi yetu ni kuwapa mrejesho wananchi ya kazi ambazo tumezifanya kama ambavyo leo inafanyika hapa. Lakini nataka kuhakikishia mwenyekiti, na wewe unafahamu namna ambavyo sisi kama chama tumejipanga, na kama kawaida yetu huwa kila awamu tukienda kwenye uchaguzi tuna tabia ya kuwaacha wapinzani midomo wazi. Kila awamu tumekuwa tukija na mbinu mpya za uchaguzi. Nataka kuhakikishia mwaka huu hatutatumia mbinu ya 2019, hatutatumia mbinu ya 2014, wala hatutatumia mbinu ya 2009. Za mwaka huu zitakuwa mpya. Kwa hiyo na wenzetu nao wajipange, kwa sababu hatukopi, tunazo nyingi, tunachukua zile ambazo tumebakiza. Tulitumia chache sana awamu iliyopita. Awamu hii tunaenda kuangalia zilizobaki katika zile 142, ipi imebaki na itafaa kwa mwaka huu 2024 tuitumie. Sasa hiyo ni siri yetu, muda ukifika watakuwa wanaziona moja moja tukizichomoa na kuzitumia. Tukiona moja imekataa tunabadilisha. CCM haijawahi kuishiwa mbinu za ushindi. CCM oye! Sasa wana CCM, nataka mkae kifua mbele, muendelee kukiamini chama chenu na wananchi ambao mpo katika maeneo haya, mpeleke ujumbe mzuri wa CCM kwa wananchi wengine ambao hawajaweza kufika hapa. Ndugu mwenyekiti, leo wewe ni mgeni rasmi katika mkutano huu wa uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Maneno yako ndiyo mkutano wetu utakamilika. Lakini namalizia kwa maneno yafuatayo. Jambo la kwanza na mwisho, sisi wana CCM na wananchi, kama ambavyo amesema kiongozi wetu afande, tuwe mstari wa mbele kutii sheria bila shuruti. Tuwe mstari wa mbele kufanya vitendo vitakavyowafanya wananchi wajisikie faraja katika maeneo yetu. Tusiwe wa kwanza kufanya vitendo vya kuwaudhi wananchi. Sisi kama wasimamizi wa serikali na chama kiongozi katika nchi hii, lazima tuonyeshe mfano katika utendaji wetu wa kazi. Lazima tuonyeshe mfano kama chama kilichokomaa na chenye uwezo mkubwa katika utawala wa nchi hii kwa kipindi kirefu. Hilo litatusaidia, tutaendelea kuwa rafiki na wananchi, tutaendelea kuaminika na kuchagulika zaidi miaka mingi mbele ya safari. CCM oye! Ndugu mwenyekiti,